Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa azimana wa habibana wa qurrata a'yunina wa tabiba qulubina wa nura absarina Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin imamul anbiya'i wa sayyidul mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil nabiyyin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mursalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin, wa sallama tasliman kathira. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa katika kipindi Tuwajue Waja Wema, na tulikuwa na mawqif ya kumzungumza Sayyidina Iyas ibn Muawiyah al-Muzani alayhi rahmatullah, wakati kukizungumzwa baadhi ya mifano inayoonyesha wazi uwekevu aliokuwa nao, yani akili yake iliyokuwa pana, nadharia yake, uono wake, mtazamo wake, namna alivyokuwa akiona mbali. Atuambie mwenye kitabu leo, walamma waliya Iyasun alqadaa dhaharat lahu fihi mawaqifu tadullu ala farti dhakaihi. Sayyidina Iyas alipotawalia alqada, yani alipokuwa sasa ashakuwa qadhi katika mji wa Al-Basra, dhaharat lahu fihi mawaqif, kulidhihiri mawaqif kadhaa zinazodulisha, zinazoonyesha ala farti dhakaihi, yani uwekevu wake uliokuwa mkubwa sana, uwekevu wake uliokuwa mwingi sana, wasaati hilatihi, na upana wa hila yake, yani upana wa akili yake. Hila hapa inayopendelewa si vitimbi, bal hila bimaana akili na hikma na uwerevu na uwekevu na uwelevu. Wa qudratihi alfadha, na uweza wake wa kipekee, fil kashfi anil haqaiq, katika kuzigundua zile hakika, yani kugundua uhakika wa mambo. Kutakuja watu katika mahakama na kadhi ikiwa ama jaji ama hakimu ikiwa akili yake si pana hivyo, haoni mbali hivyo, aweza mwenye kuzungumza akazungumza na ikawa haki imethubutu kwake, walakin wakati itakapokuwa ule hakimu mwenyewe ni hodari, akili yake pana au na mbali, atajua wazi kwamba hapa pana mambo fulani ni lazima niyaulize, niyachunguze, niyapeleleze, nizungumze. Katika kuzungumza na kuyapeleleza na kuuliza, nitapata uhakika wa haya mambo. Sasa Sayyidina Iyas ibn Muawiyah al-Muzani alikuwa kiasi kikubwa yuko mbali kushinda wengine katika masala kama hayo. Min dhalika, atuambia katika hayo, anna rajulaini taqadhaya indahu, pana watu wawili walikwenda wakaingia katika mahakama. Taqadhaya indahu bimaana walishtakiana kwake. Katika kushtakiana kwao ikabidi kesi waipeleke kwa mahakama, na kadhi wakati hono hakimu jaji ni Sayyidina Iyas ibn Muawiyah al-Muzani alayhi rahmatullah. Faddaa ahaduhuma annahu awdaa lada sahibihi malan, mmoja kati ya hawa wawili akatoa madai, yani mashtaka yake yakazungumza namna hii ni kwamba yeye ameweka kwa huyu mwenzake mali, yani ameweka kama amana. Falamma talabahu minhu jahadahu, alipoyataka yale mali yake kwa huyu aliyeweka kwake yeye kama amana, huyu mwenzake Alikanusha, yani jahadahu, alikanusha kwamba yeye hakutukua wala hakuwekewa pesa kwake yeye kama azihifadhi, yani wewe hukuzileta kwangu mimi. Sasa huyu bwana akawa amwelezea Sayyidina Iyas katika mashtaka yake, maelezo yake ni kwamba mimi madai yangu nilionayo ni kwamba mimi nilichukua mali nikaweka kwa huyu mwenzangu, na siku zilipofika kwenda kudai ile haki yangu, huyu bwana alikataa. Jahadahu ay ankarahu, alikanyusha kwamba la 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 la, mimi hukuweka mali kwangu mimi. Sayyidina Iyas ibn Muawiya al-Muzani alayhi rahmatullah, fasala ar-rajula, fasala Iyas ar-rajula, Sayyidina Iyas akamuuliza yule bwana almuddaa alayhi, yule anayeshtakiwa, an amri alwadi'ata, akamuuliza kuhusu hiyo amana iliyowekwa. Ni kweli huyu bwana amedai ya kwamba ameweka mali yake kwako wewe, na alipokuja kutaka mali yake wewe umekanusha. Sasa swala langu nakuuliza, ni kweli hizi habari kwamba huyu bwana ameweka mali yake kwako wewe kama amana? Sayyidina Iyas alipomuuliza yule bwana, fa ankaraha, yule bwana akakanusha. Waqal in kanat li sahibi bayinatun falyati biha, mimi nakana, yani nakataa haya mashtaka, na itakapokuwa huyu mwenzangu ana ushahidi basi na aulete. In kanat li sahibi bayina, ikiwa huyu mwenzangu ana dalilun wa hujja, yani bayina ushahidi, ikiwa na ushahidi na hoja zake azilete. Lakini ikiwa mimi kwangu mimi hajaweka amana, yani hakuna mali aliyoleta kwangu mimi, lakini ikiwa na ushahidi alete, faliyati biha, wa illa falaysa lahu alayya illa alyamin, wa illa ikiwa hana ushahidi yeye, basi hana yeye kwangu mimi isipokuwa ni yamini, yani ni kiapo ndicho kitumike. Sayyidina Iyas ibn Muawiya al-Muzani alayhi rahmatullah akayasikia yale na ajua hatari ya kiapo. Unajua huku kuapa hapa, wallahi sikufanya, wallahi nimefanya, ni jambo la hatari sana kupita hatari zote, kwa sababu pale wewe sasa wamtia Mungu. Yule Mungu utakapokuwa umemtia, ikiwa masala ni ya kweli, fa ahlan wa sahlan, pia yana zilzala zake. Je, itakapokuwa masala ni ya urongo, ndo maangamivu kabisa. Sayyidina Iyas ibn Muawiya al-Muzani alayhi rahmatullah aliposikia ya kuwa huyu bwana amefikia katika hadi kwamba yuko tayari kuapishana na huyu mshtaki wake, huyu alileta madai, alileta kesi, likamtia hofu hilo kwamba hawa sasa waenda kufika katika masala ya kiapo na yamini ni hatari. Akaingiwa na hofu Sayyidina Iyas. Falamma khafa Iyas an yaakula ar-rajulu al-mala biyaminihi, Sayyidina Iyas ibn Muawiya al-Muzani alayhi rahmatullah alipokuwa amechelea huyu bwana asije akala mali ambayo si yake kwa sababu ya kiapo atakachoapa, iltafata ila almudi'i wa qala lahu, Sayyidina Iyas akamzungukia yule aliyeleta mashtaka na akaanza kumwambia, fi ayi makanin awda'tahu almal, ni sehemu gani ambayo ulikwenda ukayaweka mali yako? Yani wewe wasema kwamba umempatia huyu, sasa ulipokwenda kumpatia haya mali ilikuwa ni katika sehemu gani? Ni nyumbani kwake, ni msikitini, ni katika ofisi yake, ni barabarani, ni kazini kwake, ni sehemu gani uliyoweka? Fi ayi makanin auda'tahu, ni sehemu gani ulimpatia huyu kama amana yale mali? Yule mwenye kushtaki, mwenye madai akasema fi makanin kadha, akataja ile sehemu na akamsifia Sayyidina Iyas kwamba huyu alikuwa sehemu fulani, na sehemu kama ile alipokuweko mimi nikaenda nikampatia, bwana, mahali haya nimekuletea, naomba uniwekee kama amana, siku mwenyewe nikija kuhitaji kuchukua nitachukua. Faqal Sayyidina Iyas akasema kumwambia yule bwana, Wa madha yujadu fi dhalika almakan, na kuna nini katika sehemu kama hiyo? Yani akawa ataka zaidi ya sifa ya ile sehemu aliyokwenda kumpelekea huyo bwana amana. Faqal, yule mwenye kushtaki akamwambia, shajaratun kabira jalasna tahtaha watanawalna at-ta'ama ma'an fi dhillaha walamma hamamna bil-insirafi dafa'tu ilayhi al-mala. Akamwambia ni mti mkubwa. Nilipokwenda kuonana na huyu bwana, ikawa ni katika chini ya mti mkubwa. Jalasna tahtaha, tuliketi chini yake. Watanawalna at-ta'ama, tukala chakula pamoja. Fi dhilliha, katika kivuli cha ule mti, tukawa tuzungumza. Walamma hamamna bil-insiraf, tulipokuwa sasa tutaka kuondoka kwenda zetu, dafa'tu ilayhi almal, nikampatia mali. Faqala lahu Iyas, Sayyidina Iyas ibn Muawiya al-Muzani alayhi rahmatullah, akamwambia yule mwenye kushtaki, intaliq ila al-makan alladhi fihi shajara, nenda katika ile sehemu ambayo pana hono mti mkubwa ulionisifia. Fala'allaka idha ataitaha dhakaratka aina wada'ta malak, nenda katika hono mti, pengine utakapokwenda katika ule mti, henda ule mti ukakukumbusha wewe umeweka wapi mali yako. Wanabahatka ila ma fa'altahu bihi, na pengine ule mti utakutanabahisha yale mali umeyatumia kwa njia gani, umeyafanya vipi. Thumma ud ilayya litukhbirani bima ra'aita, kisha rudi kwangu mimi ili unipe habari kwa yale uliyo yaona. Fantalaqa ar-rajul lilmakan, yule bwana akatoka mpaka ile sehemu. Waqala Iyas lilmudda'a alayhi, Sayyidina Iyas akamwambia yule anayeshtakiwa, ijlis ila an yajia sahibuk, wewe keti hapa usiondoke mpaka yule aliyekushtaki arudi hapa. Fajalasa, yule bwana akafuata amri akaketi, yani yule aliyeshtakiwa. Thumma iltafata Iyas ila man indahu min almutaqadhina, kisha Sayyidina Iyas akigeuka kuwashughulikia wale ambao wana kesi wengine ambao wako katika ofisi yake. Watafiqa yaqdhi bainahum wa huwa yarqubu ar-rajula bitarfin khafi, ikawa Sayyidina Iyas tafiqa yaqdhi bainahum, ikawa ahukumu kati yao wale waliokuja kushtakiana, kesi yako ni ipi wewe, kadha kadha kadha, basi wewe hukumu yako ni kadha kadha kadha. Huku atoa hukumu wa huwa yarqubu ar-rajula bitarfin khafi, amtizame yule bwana, yani kama ampiga jicho kwa mbali, ahukumu huku na huku amtizame yule bwana yuko katika hali gani, yule aliyeshtakiwa ambaye amebakia pale. Hatta idha raahu qad sakana watma'anna, mpaka alipomuona kuwa ametulia, amekuwa makini. Iltafata ilayhi wa badarahu qaila, Sayyidina Iyas alimzungukia yule bwana haraka haraka, yani upesi. Badara ilayhi, yani ajalahu wa fajaahu, akamzungukia kwa ghafla akimwambia, atuqaddiru anna sahibaka qad balagha almawdhi'a alladhi awda'aka fihi almal, kwa kiasi hiki hunu muda ulioketi hapa wewe waweza kufikiria kwamba yule rafiki yako aliyokuja kukushtaki, yule mwenzako aliyokuja naye hapa katika mashtaka yenu, waweza kudhania kwamba kwa muda hunu aliotoka hapa itakuwa ashafika kule ile katika ule mti alioweka mali yake kwako wewe kama amana? Yani yawezekana kwa muda hunu huyu bwana aliotoka hapa kwa dakika hizi zilizopita, yawezekana kuwa amefika kule alipokupatia amana katika ule mti aliosifu. Faqala rajulu, yule bwana akasema, min ghairi rawiya, basi na kutafakari. Min ghairi rawiya bimaana min ghairi tafakkurin, basi na kutafakari, akamwambia kalla, haiwezekani kwa kuwa muda huu uliotoka hapa mpaka kufika kule katika ule mti kwamba amefika, haiwezekani. Innahu baidu min huna, ule mti uko mbali mno na hapa, yani si pahala pa karibu sana.
Faqala lahu Iyas, Sayyidina Iyas ibn Muawiya al-Muzani akamwambia, ya adu wallah tajhadu al-mala wa ta'rifu al-makana alladhi akhadhtahu fihi. Akamwambia, adui wa Mwenyezi Mungu, wewe wapinga mali yaliyowekwa amana kwako wewe, na hali ya kuwa wajua sehemu ambayo ulikabidhiwa ya mali, sehemu ambayo wewe uliyachukua hayo mali kama amana. Wallahi innaka la khainun, wewe ni khain, wataka kumkhini huyu bwana haki yake. Yani kuonesha dhaka, uwekevu wa Sayyidina Iyas katika kuyatefua tefua mambo mpaka kupata uhakika wake. Yule bwana aliyeweka mali kwa huyo ilikuwa hana ushahidi wowote, kwa sababu walipokabidhiana yale mali kulikuwa hakuna mtu isipokuwa ni wao wawili. Sasa huyu atakapokuwa ameshindwa kuleta ushahidi, huyu mshtakiwa ataambiwa aape, na yeye ilikuwa tayari ashaamua kuapa. Sayyidina Iyas katika kutumia akili akamwambia yule bwana, mali ulimpatia huyu kama amana akuwekee sehemu gani? Amwambia katika mti wenye sifa kadha na kadha na kadha, tukala chakula tulipokuwa tutaka kuondoka. Akamwambia nenda katika ule mti, pengine ule mti utakukumbusha mali yako umeyafanya vipi na umeweka vipi. Ametoka Sayyidina Iyas ashughulika na watu wengine, ama yule bwana ametulia, akamuuliza swala, waonaje yule bwana toka alipotoka hapa katika ule mti ambao aliweka mali yake kwako wewe, mali ulipoichukua kwake yeye, ashafika saizi? Yule bwana akamwambia ni mbali mno, bado hajafika. Ambaye yani wewe wajua sehemu ambapo ulichukua mali kisha wakanusha mali, innaka la khain, wallahi innaka la khain, wewe ni mwenye kukhini, unataka kumkhini huyo. Fabuhita rajulu, yule bwana akapigwa na mshangao na akanyamaza, hali ya kuwa amejera, ametoshea. Wa aqarra bi khiyanatihi, mwisho akakiri kwamba yeye amefanya khiana kweli. Fahabasahu hatta jaa sahibuhu, Sayyidina Iyas akamfunga yule bwana pale pale mpaka yule bwana aliporudi, yule mshtaki. Wa amarahu biraddi wadi'atihi ilayhi, na akamwamrisha aregeshe amana yake kwake. Huu ni mfano katika mifano ambayo tuisoma leo ya uwekevu wa Sayyidina Iyas, kwamba Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz alipoamua kwamba awe ni kadhi katika mji wa Al-Basra, Sayyidina Iyas ilikuwa amepata mtu ambaye na amemfikiria mtu ambaye aiweze ile kazi ya qadha, mtu ambaye akili yake pana, hikma yake ni kubwa, aweza kutatua mambo ambayo yazunguka katika jamii. Wa min dhalik, miongoni mwa mifano ambayo tuzungumziwa, maruya min anna rajulaini ikhtasama ilayhi fi qatifataini mimma yudha'u ala ar-ra'si wa yusdalu ala al-katifaini. Miongoni mwa hikma na kesi ambazo Sayyidina Iyas aliweza kujua uhakika wake na kujua nani yuko sawa nani ambaye hayuko sawa. Min dhalika, katika hayo aidhan vile vile maruya ni yale ambayo yamepokewa min anna rajulaini, kwamba kuna watu wawili ikhtasama ilayhi, walienda na kesi kwake Sayyidina Iyas, fi qatifataini, katika qatifataini. Qatifa atuambia ni qit'atun min al-makhmal yulqiha al-mar'u ala nafsihi, yani kama kitu ambacho kwamba chawekwa, yudha'u ala rasi, chawekwa juu ya kichwa, wa yusdalu ala alkatifaini, na chiteremka mpaka katika mabega mawili. Ni kepu, ni kishale, ni kofia. Almuhimu walikwenda wakawa wateta. Ihdahuma khadra jadidatun thamina, mmoja katika hivyo viwili walivyokuwa watetea katika hizo qatifataini waliokuwa wakitetea, mmoja ni khadra, ni rangi ya kijani, jadidatun thamina, kilikuwa ni kipya chenye thamani, Wal ukhra hamra, na kingine kilikuwa ni chekundu balia, kimetakalika, yani kimechakaa. Tuseme walikuwa wakitetea kofia mbili, mfano ambao tutaufahamu haraka upesi. Moja katika hizo ziwili kilikuwa ni khadhara, ni rangi ya kijani, jadida, kilikuwa kipya, thamina, chenye thamani. Wal ukhra, na kingine hamra, kilikuwa chekundu bali ya kimetakalika. Faqala almudda'i, yule mwenye kushtaki akasema, nazaltu ila alhawdhi liaghtasila, bwana qadhi hakimu, mimi nilishuka katika birika ama swimming pool, niliteremka liaghtasila, ili nioge. Wa wada'tu qatifati alkhadharaa ma'a thiyabi ala hafati alhawdhi, niliweka mimi nguo yangu ya rangi ya kijani pamoja na nguo zangu nilikuwa nimezivaa katika ukingo wa ile swimming pool ama katika ukingo wa ile birika. Wajaa khasmi, alikuja huyu mtesi wangu huyu ambaye tumekuja kushtakiana naye. Fawadaa qatifatahu alhamra, akaweka yeye kofia yake ama nguo yake ama teuli yake nyekundu, ila janibi qatifati, ubavuni mwa nguo zangu. Wanazara ila alhaudh, na yeye akashuka katika ile haudh, katika ile swimming pool, na yeye pia apate kuoga. Wa kharaja qabli, akatoka kabla yangu mimi. Alipokuwa ametoka kabla yangu mimi, badali ya kuvaa zake alizokuja nazo, falabisa thiyabahu wa akhadha qatifati, akavaa nguo zake alizokuja nazo, lakini ile kofia ama kepu ama kile cha kufunika kichwani, badali ya kuchukua chake akachukua cha kwangu mimi akakivaa, akaweka kile chake kwangu mimi. Falabisa thiyabahu wa akhadha qatifati faalqaha ala ra'sihi wa katifaihi wa madha biha, akaondoka. Fakharajtu ala ithrihi wa tabi'tuhu, pale pale nilipokuwa nimemuona amelifanya lile alilolifanya, nikatoka haraka upesi pale pale, ala ithrihi, baada yake tu, watabi'tuhu, nikamfuata. Watalabtuhu biqatifati, nikamtaka bwana, hiyo si yako ulioivaa, ni yangu mimi. Fazaama annaha lahu, huyu bwana akadai kwamba ni yake. Huyu bwana mshtaki alipomaliza mashtaka yake, qala Iyas, Sayyidina Iyas ibn Muawiya al-Muzani akasema kumwambia lirajuli, kumwambia yule bwana aliyeshtakiwa, almuddaa alayhi, wama taqulu anta, na wewe bwana wasemaje? Wewe wasemaje? Huyu bwana amesema madai yake aliyoyadai, wewe mshtakiwa wasema vipi? Faqal, yule bwana akasema, hiya qatifati wa fi yadi, hii ni yangu na iko katika mkono yangu, katika mkono wangu. Yani hii kofia niliyoivaa iko katika milki yangu, mchango ni yangu mimi na iko katika mkono wangu. Faqala Iyas, Sayyidina Iyas akamwambia lirajuli almudda'i, akamwambia yule alishtaki, alaka bayinatun, je, una ushahidi katika hayo uliyozungumza kwamba yeye amechukua yako wewe khadra, rangi ya kijani, ameacha yake hamra nyekundu, amechukua yako wewe mpya akaacha yake iliyotumika iliyotakalika? Faqal, yule mwenye kushtaki akasema, kalla, mimi sina ushahidi zaidi ya haya maelezo niliyokuelezea, ushahidi sina, siwezi kukwambia kulikuwa na mtu pale aliona, lakini maelezo ya hakika ni haya niliyokupatia. Faqala lihajibihi, Sayyidina Iyas akamwambia yule askari gongo wake, yani Alhajib bin Albawab alladhi yaqifu bi abwab alkhulafa walwuzara wa nahwihim, akamwambia yule askari gongo pale katika mlango, akamwambia ahdhir li mishtan, hebu nilete shenuo la kushanulia nywele, la kutania nywele. Fa uhdhira lahu, akaletewa. Famashata sha'ra ra'si rajulaini, Sayyidina Iyas akazichana nywele za wale watu wawili. Fakharaja min rasi ahadihima zaghabun ahmaru Min nutharin sufi alqatifa, mmoja kati ya wale wawili ilipokuwa achanwa nywele zake, fakharaja min rasi ahadihima, kukatoka katika kichwa cha mmoja wao zaghabun. Zaghabun ni sigharu rishi wa sha'ri, yani tembe tembe za nywele kama vijinyasinyasi ama viji nywele vidogo vidogo viliokatika katika, ambavyo rangi yake ni ahmaru, nyekundu. Min nutharin, kutokana na nuthar. Nuthar ni ma yatanatharu min shay'i idha natharatuhu, idha nathartahu. Min nutharin, kutokana na kule kububujika, yani kutoka katika lile shanuo. Sufi alqatifa, ambapo kwamba rangi yake ni ya cotton, ile qatifa, ile kofia aliyoivaa ni ya cotton. Wa kharaja min rasi al-akhari zaghabun akhlaru, kukatoka katika kichwa cha yule mwingine hizo tembe tembe zilizokuwa rangi ya kijani. Faqadha Sayyidina Iyas ibn Muawiyah al-Muzani alipoiona yale akatoa hukumu bilqatifati al-hamra li sahibi az-zaghab al-ahmar wa bilqatifati al-khadra li sahibi az-zaghab al-akhdar. Akatoa hukumu kwamba hapa yaonyesha kwamba hii khadra ni yako wewe kweli uliodai kwamba mwenzako amechukua, na hii hamra nyekundu ni yako wewe kweli, kwa sababu ingelikuwa masala sivyo hivi alivyodai huyu, na wewe ni yako hii ya kijani na umevaa siku zote, basi tungelikuchana ingelitoka hamra, ingelitoka nyekundu, lakini kwako wewe ingelitoka khadra kwako wewe, lakini kwako wewe uliotukua ya huyu mwenzako imetoka hamra. Inaonyesha kwamba hii hamra, hii nyekundu ambayo kwamba imetakalika ni yako wewe kweli. Ikawa ni uwekevu mkubwa ambao ameutumia kuweza kujua haki ni ya mtu gani. Wa min akhbari fitnatihi, katika habari za uwekevu wake Sayyidina Iyas ibn Muawiya al-Muzani alayhi rahmatullah, wa dhakaihi, na uwekevu wake aidan, annahu kana fi al-Kufa, alikuwa yuko hapo katika mji wa al-Kufa. Rajulun, kulikuwa na bwana mmoja, yudhhiru linnasi as-salaha, huyo bwana alikuwa akidhihirisha kwamba yeye ni mtu mwema, yani akilidhihirisha hilo kwa watu kwamba yeye ni mtu mwema. Wayubdi lahumul waraa wattuqa, na akiwadhihirishia wale watu kwamba yeye ana uchamungu wa hali ya juu. Alwaraa ni zaidi ya attuqa, uchamungu mkubwa sana. Hatta kathura thanau alayhi, mpaka ikawa sifa zimezidi kwa yule bwana mchamungu, hapendi ya haramu, ya karaha hayafanyi, ya faradhi hayampiti, ya sunna huyu ni wali katika mawali, huyu ni kadha kadha. Jamaa wakawa msifu sana. Wattakhadhahu ba'dhu nnasi aminan lahum yataminunahu ala malihim idha safaru, mpaka baadhi ya watu wakafika katika hadi ya kumpatia yule bwana kipawa mbele ya kumfanya ndiye muaminifu wao. Yani hakuna pahala wao pa kuweka amana zao wakati watakapokuwa wataka kusafiri isipokuwa waenda kwa yule bwana, kwa sababu ni mcha Mungu. Ittakhadhahu ba'dhu nnasi aminan, baadhi ya watu wakamfanya ni mtu muaminifu lahum, kwa wao. Yataminunahu, wakimwamini, ala malihim, katika mali yao, idha safaru, wakati wanaposafiri. Wakisafiri huweka ile mali yao kwa yule bwana. Wayajalunahu wasiyan ala auladihim, na baadhi ya wengine wakimfanya yule bwana ndiye wasi ambaye atasimamia baadhi ya watoto wao. Idha ahassu bidunuwi alajali, wakihisi kwamba mimi ajali yangu imekurubia, kwa bwana mimi nimekuja bwana, mwanangu ama watoto wangu ni kadha, na kuhusia uweze kuwasimamia mali yao ni kadha, na wana mambo kadha, kwa hivyo hawa watoto watakuwa chini ya mikono yako. Yajalunahu wasiyan ala auladihim idha ahassu bidunuwi alajal. Huyu bwana akawa yuko katika mji wa Al-Kufa, na Sayyidina Iyas ibn Muawiya al-Muzani akawa amekwenda katika mji wa Al-Kufa. Faatahu rajulun wastawda'ahu malan, huyu bwana mcha Mungu ambaye ametangaa kwamba yeye ni mcha Mungu mpaka watu waweka amana kwake yeye. Pana bwana mmoja akaenda akaweka mali yake kwake.
Walamma ihtaja ar-rajulu ila malihi, huyu bwana aliyeweka mali yake kwa yule mcha Mungu alipokuwa ahitajia mali yake, talabahu minhu fa ankarahu, yule bwana akaenda kwa yule mcha Mungu ambaye amechangaa sifa zake, bwana, nimekuja mimi, nilikuja nikaweka mali yangu kwa wewe. Yule ambaye amesifika kwamba ni mcha Mungu akakanusha kwamba la, mimi hukuweka mali kwangu mimi. Huyu mtu sisi tumwamini ni mcha Mungu, mbona leo anikanushia kwamba yeye mali sikuweka mali yangu kwake? Ikawa sasa nivuta nikuvute mpaka ikaamua sasa ni kushtakiana. Famadha ila Iyasin wa shaka lahu rajula, Sayyidina Iyas akaendewa na huyu bwana. Famadha ila Iyas, huyu bwana aliyeweka mali yake kwa yule ala abdu salih, mja mwema ambaye amejulikana kwa sifa hiyo, ambaye amedhihirisha hilo kwa watu kwa kuvaa milemba na mikanzu na kujiweka katika hali ya kuonekana oh, huyu basi ni katika wale wacha Mungu wakubwa. Akaenda akamshtaki kwa Sayyidina Iyas akimwambia kwamba yule bwana mimi nimeweka amana kwake kwa sababu tumemwamini kwamba yeye ni mcha Mungu, lakini nilipokwenda kutaka mali yangu yule bwana ameyakataa. Sayyidina Iyas akayapokea yale mashtaka. Insha Allahu Taala katika sehemu itakayofuata tuyapate hayo, tuone Sayyidina Iyas katika uwekevu wake na uelevu wake na uwerevu wake na hikma alizokuwa nazo, aliamua hii kesi namna gani na aliweza kupata uhakika kwa njia gani. Tukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.